Na taarifa zinamhusisha Andrew au Andrea Mtine.
Andrea, ha? Mtine.
Yeah, ni mtu mimi namfahamu muda.
Ndio.
Ya, amekuwa kwenye TP Mazembe na alikuwa mmoja kati ya mameneja, amekuja kuwa kiongozi mkubwa wa Mazembe, amehudumu of course mpira wa Afrika, amehangaika nao, kwa mjumbe wa kamati ya fedha ya CAF kwenye kati tofauti, amekuwa akihudumu Power Dynamo ya Zambia na pia amehudumu Mazembe kwa muda mrefu. Ni watu wa karibu wa Moise Katumbi na ana uzoefu of course kwenye mpira wa Afrika nyakati zile zote ambazo akina Mbwana wako kule Mazembe dume dume na yeye yumo, unaona eh?
Ndio. Ndio. Yumo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu wa mpira wa Afrika. I believe pia sio kila anayekuja kutoka nje ana uwezo mkubwa, si ndio?
Ndio.
Tumeona akina Senzo wamekuja hapa, inawezekana alikuwa na uwezo mkubwa, inawezekana alikuwa na maono ambayo Maestro ndo anajaribu kuyapigia chapuo kwamba watu wapewe nafasi, wasiingiliwe kwenye mambo yao, waachwe wafanye wa implement yale mawazo yao ambayo yanatoka nje. Lakini wakati mwingine pia hao hao wanaokuja kutoka nje inawezekana pia wana uwezo mdogo kulingana na watu ukilinganisha na watu walioko ndani. Mimi nafikiri kama kweli watampata Mtine, lakini Yanga pia wana potential figure kwangu mimi kama alivyo Sadi Kawemba. Sadi Kawemba ana experience ya kutosha kubwa, amefanya kazi ambayo inaonekana akiwa TFF sana, lakini pia amekuwa mkufunzi wa CAF kwenye mambo ya club licensing kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayo maeneo na yeye anayajua ipasavyo, sio? Kwa hiyo wakishirikiana hao watu wawili wanaweza, kama kweli wataachwa kuwa huru, secretariat itapewa nguvu, wanaweza wakafanya jambo likawa kubwa zaidi.
Likawa kubwa zaidi.